Maadili na kukabili ufisadi humu nchini, EACC imeongeza kasi ya uchunguzi wake kuhusu madai ya ufisadi katika kaunti ya Nairobi baada ya kuvamia makazi ya afisa mkuu wa idara ya ustawi wa jiji Patrick Onalo Akivaga. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Gongo, ni kwamba operesheni hiyo imeibua upya maswali kuhusu uadilifu katika idara inayosimamia uidhinishaji wa majengo hapa jijini Nairobi.
Ni operesheni ya Alhamisi alfajiri katika eneo la Syokimau, kaunti ya Machakos. Maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC wakivamia makazi ya afisa mkuu wa ustawi wa kaunti ya Nairobi Patrick Analo Akivaga katika kile wanachosema ni sehemu ya uchunguzi kuhusu madai ya ufisadi na uhalifu wa kiuchumi.
It is alleged that the suspect has accumulated immense assets that are disproportionate to his known legitimate sources of income. Today's operation yielded valuable evidentiary material to support the ongoing investigations.
Tume hiyo inasema inachunguza madai ya mgongano wa maslahi, matumizi mabaya ya ofisi, utoaji na upokeaji wa hongo pamoja na umiliki wa mali isiyoelezeka chanzo chake.
This is as a result of an ongoing investigation that was going on for a while, and it is subsequent to a search warrant that we obtained from the court as required by law.
Hata hivyo, Akivaga hajapatikana na hatia ya kosa lolote, huku uchunguzi ukiendelea. Msako huu umefungua tena mjadala kuhusu mfumo wa upangaji wa miji na utoaji wa vibali vya ujenzi jijini Nairobi, mfumo ambao umekuwa ukikosolewa mara kwa mara kufuatia msururu wa majanga ya majengo kuporomoka na kusababisha vifo, majeruhi na familia zikipata hasara.
Some of the houses that had actually been approved for development come down. This could be as a result of corruption, that the process may not have gone through the right procedure.
Mike Kagwango, TV47, Nairobi.